Tupige story kuhusiana na track yako mpya ambayo ni Lala Lala.
Ndio, lala.
Yes, bonge moja ya kazi, nikupongeze kwanza kwa hilo.
Shukrani sana.
Niambie the idea behind ya huu wimbo ilitokana nini?
Idea ya wimbo kwanza ni binti fulani hivi ambaye ana mwanaume wake yuko yani umri wake umeenda, lakini ni mkaka mkaka, yani ana umri mkubwa lakini anaonekana mkaka, anaonekana mdogo. Yani ndio nilitaka wimbo wangu uwe na idea kama hiyo.
Na pengine wimbo ulitumia muda gani mpaka kukamilika?
Wimbo nilichukua kama mpaka kukamilika, mpaka video au
Yes, mpaka video imetoka ile ya audio.
okay, nilichukua kama wiki moja kwa sababu nilirekodi usiku kwa usiku, yani nimeweza kurekodi saa 7 usiku hadi alfajiri nikawa nishamaliza. Nikatafuta pesa nikashuti, wimbo ukatoka.
Sawa, niambie unakuwa comfortable kwa kiasi gani ukiwa unafanya production labda na J Drama on the beat ndani ya KC Record?
Nakuwa najisikia vizuri sana. Kwanza nakuwa na amani kwa sababu nakuwa sihofii, yani ni sehemu ambayo nimeizoea kama nyumbani. Alafu kingine J Drama ni mtu poa sana, yani sio mtu wa hasira. Hata kama ukiwa na rekodi vile, unajua kuna muda ukiwa na rekodi labda vocals zinakuwa hazijakaa sawa, unaambia naomba nirudie, akasiriki. Yaani ni mtu poa. Lakini kuna baadhi ya maproducer wanakuwa na hasira za haraka, lakini huyu hapana.
Pengine hiyo inakupa advantage gani ya wewe kuweza kutengeneza mziki mzuri?
Kwa hiyo unakuwa yeah. Hii inanipa advantage kubwa sana kwa sababu naona kwanza ni sehemu salama, hata kama nikifanya naye kazi naona kabisa hawezi kunizingua. Naona kabisa hata nikifanya naye mziki mwingine, yani nikifanya mziki tofauti tofauti naye anaweza akanifanyia kitu kikubwa zaidi ya hizo ambavyo nafanya.
Sawa, nilipita kwenye akaunti yako ya YouTube, nikaona baadhi ya wadau waka comment kwamba una kipaji sana, pengine na mwanadada Nandy the African Princess akuchukue na kuweke na Yami pale mkafanya kazi, mtafanya kitu kizuri sana.
Ndio.
Pengine comment kama hizi wewe huwa unazichukuliaje?
Comment kama hizo huwa nazichukulia, ndio nazichukulia maanani kwa sababu unajua kila mtu ana maono yake. Kwa hiyo ikitokea African Princess ikanichukua mimi itakuwa ni vizuri zaidi, itakuwa sio jambo baya.
Okay, sawa. Pengine naona ulishuti sponsor behind the scene na ukaiweka YouTube.
Ndio.
Pengine hii kwenye promotion ina faida gani kwako kama wewe so?
Hiyo kwanza naweka historia, yaani naweka historia kwamba hapa ilikuwa hivi, hapa nilipata changamoto fulani, hapa najua niliteseka kwa kiasi fulani mpaka inafikia hivi, mpaka inakuwa wimbo. Kwa hiyo inanipa mimi nguvu ya kufanya kitu kikubwa zaidi ya hicho. Kingine kuhusu promotion haijalishi kwamba nitatumia promotion kiasi gani, ili mradi tu jambo liende.
Okay, sasa pengine cha kumalizia, nataka uniambie kitu gani ambacho kinakukera kutoka kwa mastaa wa Bongo.
Mimi sitaki ugomvi na wewe. Sitaki kuwakera wakubwa zangu kabisa.
Sasa wewe
Kikubwa tu mimi
ukiangalia kitu gani pengine ambacho unahisi labda mastaa wa Bongo wakirekebisha tunaweza tukafika mbali zaidi kwenye game yetu?
sioni cha kuwarekebisha kwa sababu naona kila kitu kinaenda fresh, kila mtu ana play part yake.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Neno la mwisho nawapenda.